Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo, karibu sana. Leo tupo katika Ijue Biblia Yako uliyokuwa nayo, usiache ndani tu ikapatwa na vumbi bila kusomwa. Mimi leo naanza kukupa ufafanuzi au ufupisho wa kitabu cha Samweli. Basi nikukaribishe mpendwa uweze kusikiliza. Mazingira ya vitabu vya Samweli. Elikana akamjua mkewe Hana na Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samweli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Inapatikana sura ya kwanza aya ya 19 hadi ya 20, kitabu cha kwanza cha Samweli. Hivyo ndivyo inavyoanza historia ya Samweli ambaye alikuwa mwamuzi wa mwisho katika historia ya Waisraeli. Umaarufu wa Samweli unatokana na ukweli kwamba yeye alikuwa kiongozi katika kipindi cha mpito. Alihusika na mageuzi ya mfumo wa utawala yaliyotokea wakati wake. Samweli alimalizia kipindi cha utawala wa makabila 12 yaliyojitegemea. Ni yeye Samweli aliyeshuhudia misukosuko mikubwa iliyowakumba Waisraeli hata wakafikia hatima ya kuunda serikali ya muungano wa makabila yote chini ya mfalme mmoja. Hatima hiyo ilitanguliwa na maoni tofauti juu ya faida na hasara za mfumo huo mpya, lakini hatimaye uamuzi wa kufanya muungano ulitekelezwa. Katika mpito huo, Samweli alimpaka mafuta Sauli awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Soma kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 9 aya 26 na sura ile ya 10 aya ya 8. Baada ya Sauli kushindwa kutawala kadiri ya mapenzi ya Mungu, Samweli alitumwa na Mungu kumpaka mafuta kijana Daudi ili awe mfalme wa pili. Kwa hiyo vitabu viwili vya Samweli vinahusu mwanzo wa Waisraeli kama taifa chini ya mfalme mmoja na matatizo ya kuanzisha ufalme huo. Viongozi wakuu ndiyo Samweli, Sauli na Daudi. Kwa nini vitabu hivyo vinaitwa kwa jina la Samweli? Sababu ya kwanza ni hii. Samweli ni muhusika mkuu wa kwanza katika vitabu hivi, japokuwa si muhusika pekee. Sababu ya pili ni hii. Kadiri ya mapokeo ya Waisraeli, Samweli alisadikiwa kuwa mwandishi wa vitabu hivi. Hata hivyo, uchunguzi wa kina wa vitabu hivi unaonesha Samweli hakuwa mwandishi wa matukio hayo yote. Kifo cha Samweli mwenyewe kimerekodiwa katika sura ya 15, na hivyo haiwezekani kuwa matukio yanayofuatwa yaliandikwa na Samweli. Yako matukio yanayorudiwa au kusimuliwa kwa namna mbili tofauti. Kwa mfano, mkutano wa kwanza kati ya Sauli na Daudi katika kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 16 aya 14 hadi ya 23 na sura ya 17 aya 55 na ile sura ya 18 aya ya 5. Kifo cha Sauli kilivyotokea. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 31 aya ya 4 na kitabu cha pili cha Samweli sura ya kwanza aya ya 10. Hii ni dalili kuwa mikono ya watu wawili au zaidi imehusika. Kuna matukio yanayosemwa kuwa yamechukuliwa toka nyaraka zilizohifadhiwa tangu awali na mashairi yaliyotungwa kabla. Ukisoma kitabu cha pili cha Samweli sura ya kwanza aya 18 na sura ile ya pili aya ya kwanza hadi ya 10 na sura ya 22 aya ya pili hadi ya 51 na sura ya 23 aya ya pili hadi ya 7. Maoni ya leo juu ya uandishi wa vitabu hivi ni kwamba viliandikwa wakati wa au baada ya kipindi cha uhamisho wa Babeli. Mtazamo wa vitabu hivi ni ule wa Torati, Yoshua na Waamuzi. Mtazamo huo tutaurudia katika sehemu ya ujumbe uliokomaa hadi upeo baada ya Waisraeli kurejea toka uhamishoni. Katika Biblia ya Kiebrania, kitabu cha kwanza na cha pili cha Samweli pamoja na kitabu cha kwanza na cha pili cha Wafalme Kilihesabika kuwa kitabu kimoja. Katika tafsiri ya Kigiriki iitwayo Septuaginta, kitabu hicho kikatenganishwa katika sehemu nne ambazo sasa ni kitabu cha kwanza na cha pili cha Samweli na kitabu cha kwanza na cha pili cha Wafalme. Muunganiko huo wa awali wa vitabu hivyo vyote kuwa kimoja ni dalili nyingine kuwa viliandikwa kama kazi moja yenye mtazamo mmoja. Sehemu ya pili itahusu mpangilio wa vitabu vya Samweli. Samweli mwamuzi wa mwisho wa Israeli. Mjane Hana anamuomba Mungu ajaliwe kumpata mtoto. Mungu anasikiliza sala ya Hana, anamjalia Hana mtoto mwanamume anayepewa jina Samweli. Hana anamtolea Samweli kwa Mungu awe mhudumu katika hema la Mungu huko Shilo, ambako Eli alikuwa mkuu wa makuhani. Watoto wa Eli hawakutoa huduma ya hekaluni ipasavyo, hivyo Mungu hakupendezwa akawaadhibu. Hapo Shilo Mungu alimuita Samweli awe nabii na kiongozi wa Waisraeli. Watu walimsikiliza Samweli. Wafilisti waliwashambulia Waisraeli wakitumaini kusaidiwa na sanduku la maagano. Wana wa Eli walichukua sanduku wakaenda nalo kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, Wafilisti waliwashinda Waisraeli, wakaliteka sanduku la agano na kuwaua watoto wa Eli. Watoto wa Eli walifanya dhambi ile ya kula zile sadaka zilizokuwa zinaletwa katika hekalu. Mbali na hilo, walilala na wale wadada ambao walikuwa wanasevu au wanasaidia shughuli za hapo hekaluni. Walifanya uasherati. Hivyo kuchukua sanduku la agano kutegemea kama msaada haikusaidia kitu, kwa kuwa walishatenda dhambi ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kuhani Eli alianguka na kufa aliposikia juu ya kifo cha watoto wake na kutekwa kwa sanduku la agano. Wafilisti walipata madhara walipokaa na sanduku la agano. Busara ikawa kulirudisha kwa Waisraeli, nao wakalihifadhi katika mji wa Kiriath-Yearim. Baada ya matukio haya, Samweli alichukua madaraka kuwa kiongozi wa Waisraeli. Katika nafasi ya mtu mmoja, Samweli yaliunganishwa majukumu ya mwamuzi, nabii na kuhani. Watu wengi walimwendea Samweli kupata ushauri akiwa kama nabii. Alipigana na maadui akiwa kama mwamuzi. Alitoa huduma katika hema la Mungu akiwa kama kuhani. Haya yote yanapatikana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7 na sura ile ya 17. Sauli awa mfalme wa kwanza, sehemu ya pili. Matatizo ya Waisraeli kushambuliwa na Wafilisti yaliendelea. Hali hiyo iliwafanya Waisraeli wamuombe Samweli amteue mfalme atakayewaongoza vitani kama ilivyokuwa kati ya mataifa mengine. Kulikuwa pia maoni mengine yaliyodai kuwa mfalme wa Israeli ni Mungu peke yake na kwamba huyo mfalme atakayeteuliwa atawanyanyasa raia wake na kuwafanya watumwa. Baada ya kusita kwa muda na baada ya kuhimizwa na Mungu akubali maoni ya wale waliodai mfalme, Samweli alimpaka mafuta Sauli awe mfalme. Katika tukio jingine inasimuliwa, Sauli alichaguliwa kuwa mfalme kwa kura. Ukisoma sura ya 8 aya kwanza hadi ya 10 na sura ile ya 27 ya kitabu cha kwanza cha Samweli. Siku za mwanzo za utawala wa Sauli. Sauli alitawazwa rasmi kuwa mfalme wa Israeli. Kazi ya kwanza ya Sauli ilikuwa kupigana vita na Waamoni, jambo ambalo alilifanya kwa mafanikio. Mzee Samweli alipoona siku za maisha yake zinakaribia ukingoni, alitoa hotuba ya mwisho kwa Waisraeli, akawahusia wamtumikie Mungu wao kwa uaminifu. Sauli aliendeleza mapambano. Aliwashambulia Wafilisti na mataifa mengine ya jirani. Sauli alipata ushindi muda wote alipokuwa mtiifu kwa Mungu, lakini alipokosa utii mambo yalimwendea vibaya. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samweli sura ile ya 11 aya ya kwanza hadi ya 15 na sura ile ya 35. Sauli anadidimia, Daudi anapanda.
Samueli aliambiwa na Mungu kwamba hakuridhishwa na mwenendo wa mfalme Sauli, na akaambiwa ampake mafuta mwana wa Yese. Hapo Samueli alimpaka mafuta kijana Daudi kwa siri bila mfalme Sauli kufahamu. Muda huo Sauli alikuwa amevurugika akili, kwa hiyo alihitaji kuliwazwa. Daudi aliletwa kwa Sauli ampigie muziki wa kumliwaza. Akiwa katika ikulu ya Sauli, Daudi alikwenda vitani pamoja naye na huko alijipatia ushindi uliokuza jina lake na kudidimiza jina la Sauli. Pale wanawake waliposema, Sauli ameua 100, alafu Daudi ameua maelfu. Hali hiyo ilizua uadui na uhasama kati ya Sauli na Daudi. Mbinu mbalimbali zilibuniwa na Sauli ili amuulie mbali Daudi, lakini kwa bahati nasibu Daudi alifaulu kukwepa kifo. Yonathani mwana wa Sauli alikuwa rafiki mkubwa wa Daudi. Huyo alijaribu kuleta usuluhishi kati ya Sauli na Daudi, lakini hakufanikiwa. Sauli aliendelea kumchukia Daudi. Mapambano ya waziwazi yalizuka. Daudi aliihama ikulu ya Sauli ili ajiepushe na shari za Sauli. Polepole Daudi akawa anaongoza majeshi yake akipambana na Sauli, akipambana na majeshi ya Sauli. Akatumia diplomasia kujijengea umaarufu kati ya watu wa makabila, kati ya watu wa kabila lake la Yuda. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 30 na sura ile ya 31. Kifo cha Sauli. Sauli alijikuta amebanwa kati ya majeshi ya Daudi na Wafilisti. Katika pambano moja kali na Wafilisti, Sauli na mtoto wake Yonathani walipoteza maisha yao. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 31 aya ya kwanza hadi ya 13. Daudi anatawazwa kuwa mfalme wa Yuda. Daudi alipata habari juu ya kifo cha Sauli na Yonathani. Aliomboleza kwa ajili ya wote wawili. Baada ya maombolezo, Daudi alikwenda katika mji mmoja wa kabila la Yuda uitwao Hebron, na huko watu wa kabila la Yuda walimtawaza Daudi awe mfalme wao. Daudi alitawala miaka 7.5 toka makao yake ya Hebroni. Ili kuimarisha utawala wake, Daudi aliwafyeka watu wa nyumba ya Sauli na wale waliokuwa upande wa Sauli. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ile ya 12. Daudi anatawazwa kuwa mfalme wa Waisraeli wote. Makabila yote ya Israeli yalimwendea Daudi huko Hebroni na kumtaka awe mfalme wao. Wakamtia mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Wakamtia mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Siku za mwanzo wa utawala wake zilipambwa kwa mafanikio makubwa. Daudi alijiimarisha kwa kuuteka mji wa Israeli. Akalileta mjini Yerusalemu ilile sanduku la agano lililohifadhiwa Kiriath-Yearimu wakati wa utawala wa Sauli, ili akubalike na wote. Daudi alifanya upatanisho na watu wa ukoo wa Sauli. Nabii Nathani alimpa Daudi ujumbe toka kwa Mungu kwamba ufalme wake utakuwa wa kudumu. Daudi aliendelea kupanua na kuimarisha mipaka ya himaya yake kwa kuyashinda mataifa jirani. Ukisoma sura ile ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10 na ile ya 19, kitabu cha pili cha Samueli. Daudi aingilia nyumba ya askari wake. Daudi aliyapeleka majeshi yake vitani wakati yeye mwenyewe alijipumzisha nyumbani. Siku moja alimuona mama Bathsheba, mke wa askari wake Uria, akampenda akalala naye. Bathsheba alipojulikana ni mjamzito, Daudi alifanya mpango Uria auawe vitani na ikawa hivyo. Nabii Nathani alimkosoa Daudi kwa tendo hilo, naye Daudi akatubu. Hata hivyo, mtoto aliyezaliwa kwa Bathsheba alikufa. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 12 na sura ile ya 25. Mtafaruku unazuka katika ikulu ya Daudi. Ndani ya ikulu ya Daudi Watoto wake walianza kugombana na kuuana. Absalom mwana wa Daudi alimlilia njama baba yake. Alikusanya majeshi yake akaanza vita dhidi ya Mfalme Daudi, hata akalazimika kuihama ikulu. Katika mapambano hayo Absalom alipoteza maisha yake. Mfalme Daudi alirejea Yerusalemu kwenye ikulu yake baada ya kuzimisha uasi ulioletwa na Absalom. Uasi mwingine ulianzishwa na mtu aliyeitwa Sheba, lakini ulizimishwa kama ada. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya 26 hadi ya 20 na sura ya 26. Visa mbalimbali katika maisha ya Daudi. Katika sura hizi za mwisho kuna mchanganyiko wa mambo mbalimbali ambayo yanakatisha ule mtiririko wa habari za nyumba ya Daudi na mizengwe ya kupania kiti cha ufalme. Mambo haya ni njaa na mauaji ya wajukuu wa Sauli, vita vingine dhidi ya Wafilisti, nyimbo za Daudi pamoja na wosia wake, uhasama kati ya majemedari wa Daudi, sensa na sadaka ya Daudi. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli sura 21 aya kwanza hadi 24 na ile sura ya 25. Tunamalizia ujumbe wa vitabu vya Samueli. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiache amri ya Bwana tena. Kama ninyi na mfalme atakayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu, vema. Bali msipoitii sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu, kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 12 aya 14 hadi ya 15. Kwa maneno hayo Samueli aliwaasa Waisraeli kabla ya kufa kwake. Ujumbe kama huo ulitolewa pia na kuhani Eli. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya pili aya 23 hadi 25. Kiongozi Yoshua, Yoshua sura 24 pia, na Musa katika Kumbukumbu la Torati sura 28. Huo ni msimamo wa Torati nzima. Mabadiliko na mfumo wa utawala hufungua ukurasa mpya katika historia ya taifa lolote. Waisraeli walipoingia katika mfumo wa utawala wa kifalme, walianza maisha mapya. Basi katika hatua hiyo ilikuwa muhimu kurudia msimamo ule ule wa kale ambao sasa utamhusu kwa namna ya pekee mfalme atakayewatawala Waisraeli. Vitabu vya Samueli vinawahukumu wafalme wawili wa kwanza katika Israeli. Kwa kigezo hicho, Sauli mfalme wa kwanza alishindwa kuishi kadiri ya msimamo wa Torati. Badala ya kumtegemea Mungu, alimtafuta mwanamke mpiga ramli ili aweze kutabiri maisha yake ya mbele. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura 28 aya 5 hadi ya 7. Sauli alikiuka maagizo mengine aliyowekewa na Mungu. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 30. Kwa kufanya hivyo, Sauli alikataliwa na Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Mfalme Daudi alikuwa na imani na ibada kubwa kwa Mungu. Japo kuwa Daudi alikuwa dhaifu katika kuiongoza nyumba yake na alionyesha utovu wa maadili na haki, lakini mapungufu hayo yalifunikwa na imani yake. Hata alipotenda dhambi, Daudi alikiri kosa au makosa yake na alikuwa tayari kupokea adhabu aliyostahili. Kwa sababu hiyo, katika Biblia Daudi anasifika kuliko wafalme wote. Wafalme waliomfuata Daudi waliposhindwa kutekeleza majukumu yao ya uongozi bora, Waisraeli walitamani kumpata tena kiongozi kama Daudi. Matazamio haya yalijengwa juu ya ahadi aliyopewa Daudi kwa maneno haya: nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Maneno haya yanapatikana kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 12. Historia nzima ya baadaye ilikuwa historia ya kumngoja mwana wa Daudi hadi Yesu alipokuja akatambuliwa kuwa ndiye mwana wa Daudi. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 10 aya 47 hadi ya 48. Ziko dhamira nyingine ndogo ndogo zinazojitokeza katika vitabu vya Samueli: umuhimu wa sala, Hana alisali kuomba apate mtoto. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11. Na alitoa sala ya shukrani baada ya kupata mtoto. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 10. Samueli aliwaombea watu wake. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 23 aya ya 11. Dhamira nyingine ni umuhimu wa kutafuta mapenzi ya Mungu. Kabla ya kuchukua hatua, viongozi wanamuuliza Mungu anataka kifanyike nini? Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 9 na sura ile ya 10 aya 20 hadi ya 24 na sura ile ya 23 aya 9 hadi ya 13 na sura ile ya 30 aya 7 hadi ya 20 hadi ya 8. Mwishoni tunamalizia na changamoto ya vitabu vya Samueli. Mfalme Daudi alimtumikia Mungu bila kuigeukia miungu mingine. Mungu alimfanya Daudi kuwa maarufu. Mungu alimfanya Daudi kuwa maarufu. Waisraeli walistawi chini ya utawala wa Daudi. Vizazi vya baadaye vilitamani kumpata mtawala kama Daudi. Je, kumtumikia Mungu kwaweza kuwasaidia viongozi wa siasa watawale vyema? Asante sana kwa kusikiliza. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe. Merci beaucoup. Ciao.